Linapokuja suala zima la kukata mauno kwa mwanadada Zuchu, sio suala ambalo pia lina uzito, kwa sababu pia anaonekana ni wazi ni mwanamama ambaye pia ana nyonga yake laini, ukiacha pia baadhi ya kazi zake ambazo amekuwa akizifanya Zuchu. Amewahi kusifiwa pia na mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana pia na yeye kuwa ni fundi sana pia kukata mauno. Tushaona pia hata kwenye ile siku aliyokuwa anafanya show pale Mbeya kwenye stage ya Wasafi Festival, Zuchu alisimama kama dancer wa Diamond Platnumz kwenye ile seti ambayo alikuwa ameifanya pale jukwaani. Hakuna mtu ambaye alikuja kutambua kama ni Zuchu mpaka ile sehemu ambayo ilifikia akaenda kukaa, na ndipo watu wakaja kugundua kwamba kweli ni Zuchu, kwa sababu pia alikata mauno kwa umaridadi sana. Na walipokuwa Dodoma, Zuchu pia alienda kumkatikia sana Diamond mauno wakati wanaimba ngoma yao ya pamoja. And of course pia Diamond kupitia freestyle alizozifanya akamsifia Zuchu kiuno kwamba ni moja kati ya mwanadada ambaye ana kiuno na anakipenda sana kiuno chake. Kwa hiyo akawa ameongeza sifa nyingine Diamond ya kwenda kumsifia Zuchu, kwa maana alisema mwanzoni anapenda kifua chake, alafu akaja akarudi pia na kusema kwamba anapenda sana kiuno chake na vitu vingine kama hivyo hapo. So kuna post ambayo imepostiwa ambayo pia inaonekana wazi Tanasha Donna alivyokuwa na katika viuno. Baada ya Tanasha kupostiwa alipokuwa anakata mauno ni kama vile pia watu pia wakaja wakaleta doubt, kumbe naye Tanasha anaweza. Na ambapo post ilipostiwa ikaandikwa Tanasha baada ya kutengeneza shape akapata na mafuta ya kulainisha kiuno, sio haba kinarukaruka. Of course pia baada ya posti hiyo kupostiwa kwenye official page ambayo pia ni kama fan base fulani hivi, fan page fulani hivi pia ya Simba. Sasa baada ya Tanasha kufanyiwa na kwenda kutengenezwa na kutengenezwa shape, mambo ya surgery, akaanza pia na kukata mauno. Sasa baada ya Tanasha kwenda kukata hivyo mauno, akaja pia naye Zuchu akaenda kuposti kwenye akaunti yake akionekana pia anakata mauno, and of course kama vile pia ameamua kujishindanisha na kulinganishwa na Tanasha Donna. Sasa kupitia hizi posti, wewe mwenyewe mtazamaji ambaye unafuatilia Marjo Media unaweza ukasema pia ni nani ambaye ni mtata zaidi kati ya Zuchu na Tanasha kwenye swala zima la mauno. Unaweza ukaacha comment yako hapa kupitia peji yetu official page yetu ambayo pia ni Marjo Media, hii channel yetu ambayo pia ukituachia comment yako utakuwa umetishisha zaidi. Ni kama vile pia Zuchu amejibu mapigo na amejibu mashambulizi kwamba mimi na mimi pia nina kiuno, na vile ambavyo unajua Diamond Platnumz alimsifia sana Zuchu kifua chake pamoja na kiuno, lakini kama ambavyo unaelewa Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye anasifiwa sana ya juu ya uzuri wake. Yani watu wengi sana wanasifia uzuri wa Tanasha Donna kwamba she's so pretty, ni mzuri, uno analijua, analimwaga, anajua sana kukata uno pia na noti uno, ana sura nzuri, yani sura yake ni moja kati ya kitu ambacho pia kinawavutia watu wengi sana. Lakini Zuchu yeye anasifiwa na mpenzi wake swala zima pia la kiuno na swala zima pia la kifua. So umeona kabisa pia kiurembo, Tanasha amesifiwa kwamba ni mzuri na si haba, and of course pia tunafahamu vile ambavyo pia wanawake wanapenda kusifiwa. So kama ambavyo unajua kabisa kwamba wanapenda kusifiwa, huenda Tanasha na yeye pia ameamua kujibu mashambulizi baada ya kuona ile clip ilitembea ya Diamond Platnumz akimsifia Zuchu mauno yake, na yeye akaona kwamba mbona na mimi si haba, nina uwezo pia wa kuyakata mauno, na ndio maana pia na yeye pia akarekodi clip ambayo pia imepostiwa hiyo clip anakata mauno. Of course pia kupitia akaunti yake naye Zuchu akaona sio kesi, na yeye pia akaenda kurekodi clip ambayo baada ya kurekodi hiyo hapo video clip yake, na yeye akawa anakata mauno. Ni kama vile pia anakuja kujibu mashambulizi na kushindana na Tanasha Donna kwamba wewe utasifiwa sana sura, of course pia ni mzuri, lakini pia mimi wacha nisifiwe kiuno kama ambavyo bebi wangu amenisifia kiuno na Diamond alivyomsifia Zuchu kiuno. Sasa ni kama vile Zuchu amezidisha mapigo kwa sasa hivi, umeona, ni kama vile na yeye amezidisha mapigo, ameendelea kukata mauno ile kwa sana, maana unajua moja kati ya jambo ambalo pia ni silaha kubwa kabisa pia kwa mwanamke ni kiuno, kutokana pia na vile ambavyo yeye mwenyewe anakuwa anafanya. Sasa bana, moja kati ya jambo ambalo pia na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu unaweza ukalifanya na sisi pia tukawa very proud na wewe, ni kitendo cha wewe pia kuweza kutupanga na kutuambia kwamba ni nani ambaye unaona kabisa kwamba ana uno kali kati ya hawa wawili. Maana ukiangalia kwenye swala zima la uzuri wa sura, mzuri wa sura pia anajulikana hapa, na kama ambavyo Huwa anasifiwa sana mwanadada Tanasha Donna, of course pia the way ambavyo anaonekana she's so bright, ni mzuri kweli na uzuri wake pia haujifichi, haufichiki kabisa, kama ambavyo pia unamuona jinsi ambavyo anaonekana yeye pamoja na Zuchu. Lakini pia Simba la Masimba, licha ya kwamba Tanasha Donna anasifiwa kwa uzuri alionao, uzuri wa sura, yeye pia anapenda kifua, anapenda kiuno pia cha Zuchu. Sasa wewe kwa upande wako unaona nani ambaye pia ni mkali zaidi pia kuyakata mauno na kunyonga ile kinoma noma? Unaweza ukaacha komenti yako hapa kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. Lakini pia mashindano ya watu waliopo kwenye mahusiano imekuwa ni jambo fulani vila kawaida sana. Ni kama pia inaonekana tu Zuchu hataki kukubali na hataki kukubali kwamba Tanasha anaweza kamzidi kivyovyote vile, na Tanasha pia na yeye ameamua kufanya hivi na kurekodi hiyo clip akikata uno kutokana pia na kile ambacho amekuwa akikiona akikishuhudia. Pia alisifiwa Diamond Platnumz, alimsifia Zuchu kifua chake akawa amekaa kimya. Hivi juzi kati pia stejini akaja akamsifia kiuno, akaona ai, isiwe shida, wacha na mimi pia nikakate kiuno. Sasa Zuchu na yeye baada ya kuona pia Tanasha amepostiwa, baada ya kuona Tanasha amepostiwa pia akikata mauno, akaona isiwe kesi, na yeye akaenda kavaa zake dela nini, kajitupia zake dela. Baada ya kujitupia zake dela, mwisho wa siku pia akaanza kukata uno, umeona uno likawa limekaa mahala pake, akawa analizungusha. Mashindano fulani pia ambayo ameendelea kuyafanya kimya kimya, kitu ambacho pia ye mwenyewe anaonekana wazi kabisa kwamba anapenda mashindano na anapenda pia kwamba utanishinda vyote lakini sio kiuno. Kama ambavyo unaelewa, hata bebi wangu pia na yeye alinisifia swala zima la kiuno. Kwa kama nilisifiwa kiuno na bebi wangu, wacha nidhihirishe umma, niudhihirishie umma kwamba kiuno nilichopewa na mama ni kiuno ambacho pia anajivunia na ndo hiki hapa. So akawa naye anaonesha the way ambavyo ananyonga, the way ambavyo anakata mauno kama yote, yani ikawa ni mwendo tu wa kusakata rumba, mwendo wa viuno tu vya huku na kule. Utakumbuka wote hawa pia wapo kwenye ushindani, swala zima pia la mahusiano ya kimapenzi, ambao wote pia inasemekana kwamba wana date na Diamond Platnumz, Simba la Masimba, licha kwamba pia bado kwa Tanasha haijawekwa wazi, lakini watu wanasema kwa nini yuko Bongo mpaka sasa hivi Tanasha Donna. So kuna kitu ambacho pia kinaendelea kati ya hawa wawili, yani Simba la Masimba na Tanasha Donna. Wakati huo pia Zuchu tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye yupo tayari kwenye mahusiano na Simba la Masimba Dangote. Hivyo ndivyo ambavyo pia mambo yamekuwa yakiendelea kutokea na hivyo ndivyo ambavyo mambo zinavyoendelea pia kutaradadi huko mjini na vitu vingine kama hivyo hapo. Mashindano ya watu kushindana kwa sababu ya mwanaume mmoja imekuwa ni jambo ambalo pia limewafanya Tanasha Donna na Zuchu sasa hivi kuwa watu ambao wanaongelewa sana kutokana pia na hiki ambacho kimekuwa kinaendelea. Mimi narudia tena kukwambia wewe unahisi yupi ambaye ni mkali?